Sasa wao wameedit, wanatembea na kusema wala Lusaka wenyewe hawa wala wamimiza kama ka kienyeji. You know, things that are very petty.
Ni vitu ambazo hukusema.
As if, no, I did, they are editing. What I said is if, for example, nikisema ukijenga hospitali mtu atakwambia mimi natumia dawa ya kienyeji.
Okay.
Sasa wanatoa hiyo kusema ukijenga, wanasema tu dawa ya kienyeji.
Yeah. Oh, wanatoa hiyo.
LUSAKA, wanatoa hiyo wanasema LUSAKA amesema ati mtakunywa dawa ya kienyeji, hakuna haja ya kujenga hospitali. You know, pettiness. Ukiangalia ile vitu wana focus on. Bas, na unajua wale unajua wako screen kubwa wana watch. Lazima wale ndio tunabizana nao.
Watch party.
Lazima wamesikia maoni ya wananchi wenyewe wakizungumza.
Eh. Uh-huh.
Na hata kabla sijajibu nitaka kuelezea mambo ya Park Webuye. Sijui kama mimi peke yangu ndio sioni industrial park ama industrial park iliwekwa.
Eh.
Ya pili, wakasema wataweka na iko kwa manifesto yao wataweka glucose, factory ya kutengeneza glucose ati miwa, I mean, hii cassava na nini itakuwa inatengeneza glucose kule Bokoli. Ya tatu, wakasema watatengeneza assembly ya kutengeneza motorcycles, yani mapikipiki kule Kimaeti.
Eh. Mhm.
Ya nne wakasema 40% trade, I mean business tenders itaenda kwa mayouth.
Mm. Mm.
So nataka nijue watuambie ni youth gani amefanya kazi ya tenda.
Mm. Watapiga simu hapa.
Ya tano wakasema watarudisha Pan Paper within 100 days.
Mm. Ndio.
Nikasema kweli wakirudisha Pan Paper najua hao ni wanaume because mimi nilijua kwamba Pan Paper it was a private company na nilijua nini ilifanyika.
Mm.
Wakasema issuance of NHIF cards. Niliona kulikuwa na mpangilio kama huo, sijui kama inafanya kazi.
Mm. Ehe.
Ile sasa ile nataka watu wausikie. Walisema wana mboga mboga, boda boda, mama wa mboga hawatalipwa ushuru, hawatatoza ushuru.
Mm.
Nimetembea nikiuliza watu mnatoza ushuru ama mnalipa? Pale mtu anapiga nduru anasema tunalipa.
Eh.
So if kama kiongozi, na then kulikuwa na internship program for the youth, walisema watafanya.
Mm.
Sasa ukiangalia miaka hii yote, sio ati mimi nakuwa unfair, miaka hizi zote walisema watafanya.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
If it was a scorecard, hii niambie ni nini amescore wapi kwa hii?
Mhm.
Haya, wamekuja wamechukua sasa hii barabara inaitwa dual carriage. Dual carriage ni barabara mbili.
Uh-huh. Yes.
Look at even the quality, barabara mbili, yani hata ukistretch hivi.
Si dual, ni double.
Double road, double road.
Oh, ni double road vile wanasema.
Ni double road, yani barabara mbili zimewekwa double road. Haya, it has no footpaths, haina nini ya riders wala nini. Enda uone dual carriage huko ile dual carriage ile ya Thika, Thika Highway.
Mhm.
And even look at the workmanship. Sasa hii inaharakishwa ati ndio iweze kumalizika so that ipeane bonga points. But you look at the workmanship, look at the cost.
Mhm.
1 kilometer ya hiyo dual, ile wanaita dual carriage is 200 million. That's stupid.
Na ya double road the cost ya
Si ndio double, hata sasa chukua hiyo barabara upanue ziwe mbili, it is 6 kilometers at 1.3 billion.
ziwe mbili. Ehe. Yeah.
Barabara ya kutoka Misikhu Brigadier was 1.2 billion, 32 kilometers.
Mhm. Yote kutoka mpaka Misikhu.
Yote kutoka Brigadier mpaka Misikhu 1.2 billion. Hii double road hii wameleta wanasema dual is 1.3, and if there are variations itaweza enda paka na contractor tunajua ni nani, lakini it's camouflaged kwamba ni Chinese. Let's agree that kwamba ni Chinese. Sasa hii, are you building our local contractors? Our local contractors wamepiga, wanalia, wamepiga nduru.
Mhm.
Hakuna, wameachwa.
Wameachwa. Mhm.
Watu wanalia hapa. Wale wanafanya ni watu kama wawili watatu ambao wanafanya biashara katika kaunti hii na pesa inaenda kwa watu.
Mhm. Mhm.
And we know those companies. Hata wamepeleka kwa EACC, lakini sijui kwa EACC has not taken haya.
Mhm.
Ukienda stadium it's about 60%.
Mhm.
And that's giving it even higher. Unajua wanaweka ile impression ya inaitwa nini?
Artistic.
Artistic impression. Enda huko uone physically what has been done and 700 million has been paid.
Mhm.
If that is not pollute county yetu, what is it?
Mhm. Mm.
It has not.
Mhm.
Sasa imebaki wiki tatu. There is no way, unless there are strong believers in miracles, there is no way hiyo stadium itaisha in the next 3 weeks. There is no way the dual carriage itaisha in 3 weeks.
Mhm. 3 weeks.
Haya, ukienda ingine inaitwa hospitali 400 million at 32 bed.
Mhm. Yes.
Ilikuwa pesa hata ya NHIF ililetwa hapo.
Mhm.
Sasa inajaribu kupakwa rangi nini, enda wakitembea wanasema unajua sasa hiyo wanasemea huko Lwakhakha. Ati hawasemei hapa kwa sababu sisi hapa watu wanajua ukweli.
Hawasemei hapa.
Wanasemea huko mahali watu hawezi kuja kuangalia. Ati wameweka sijui how many capacity ya 300, hakuna kitanda hata kimoja hapo.
Eh.
Ile inaitwa Cancer Center ni ofisi medical officer ndiye anafanya, anakaa huko kufanya kazi.
Mhm. Yes. Mm.
Sasa honestly, why are we lying to our people? Kwa nini tunadanganya? Sasa hii kuna ukiangalia hakuna, okay, ingine wameweka kitu inaitwa milk something, milk plant.
Mhm. Mm. Mm.
Hebu kesho wewe simu uko na unafanya uko na TV.
Yes.
Nataka uende Webuye.
Tuangalie.
Uende uangalie ni building. Unajua hata hospitali ile tumesema it's not a building. Are the facilities zile ziko kule. What facilities are available? Unaweza hata kuwa kwa tent. Na unajua sasa uende uangalie kama hiyo iko mashine ya kutengeneza maziwa ama ni nyumba imejengwa lazima ati wameweka milk plant. Nimeenda Naitiri juzi. Nikaongea na wananchi. Nilikuwa huko na rally. Na wakasema ile project kubwa wamepewa Tongareni hapo Naitiri ni mochari. Na kama mtu anataka kumaliza
Ni mochari.
Mochari. Mtu akitaka kumaliza ni mtu atakujengea mochari na ama prison. Unajua ni mtu unajua mahali amekuweka na kufikiria. Sasa Hapana, inarufiwa.
Imeanza kazi.
Sasa watu wa Naitiri wanasema sasa yenyewe badala ya kumaliza barabara hii tusaidie tupeleke mahindi kwa nini tunajengewa mochari. Sasa hizo wanataka tukufe. Sasa those are the projects ambazo zinatengenezwa katika kaunti yetu. Ndio nasema lazima turudishe. Hata ukiangalia hizi mavitu zote, hata mimi wakati nilikuwa tulianza kutengeneza maji because the basic thing mama zetu is water.
Water.
Tulikuwa na budget ya kutengeneza hii inaitwa nini, wells. Wamenunua rig, sijui inachimba maji wapi. Lakini kwanza ulikuwa unatengeneza hizi wells because those are basic things, ndio sasa tu we improve. Tutoke kwa wells badala ya mama kuchimba maji kutoka kwa kisima direct ambayo anakunywa na ng'ombe. Tuitengeneze iwe hapo. Then from there with the time they will now get piped water. Mahali iko scheme ya pipe. But all these things ukiangalia capital intensive. I can tell you, me have been a governor. The more zote ziko in area moja. Ndio nimekuwa nikiuliza watu, iko ward moja. Nimekuwa nikiuliza watu tukitaka kugawa hii Wabukusu wanaita butundulu.
Yeah, butundulu.
Butundulu ukivurutia kwa bone, you cannot give it. Utameza na watoto watalia useme sorry.
Utameza.
Sikujua. Lakini ukiweka kwa mkono utagawa watoto wote wapate. So we want equitable, we are not saying equal, equitable distribution of resources and development in our county.
Equitable County.
Tongareni deserve it, Mount Elgon deserve it, Bumula deserve.